Visa vya wanawake wazee kubakwa na wengine kuuawa vimeongezeka katika kaunti ya Busia. Kinachosikitisha zaidi, mtazamaji, ni kwamba vijana wadogo ambao ni umri ya wajukuu wa maajuza hao ndio wanaotekeleza uhalifu huo. Inaaminika kuwa wengi wao wanatumia mihadarati inayowachochea kukosa heshima wala aibu na kuwabaka kina nyanya. Jane Jerotich ameandaa taarifa hiyo ya kusikitisha.
Kijiji cha Sikura, eneo bunge la Butula, viungani mwa mji wa Busia, kina utulivu. Hewa safi na mandhari ya kupendeza yanatukaribisha hapa. Licha ya kimya kingi hapa, ndege wanalialia huku mifugo wakiwa malishoni. Usilolijua ni kuwa wakongwe hapa wanaishi kwa upweke na hofu kutokana na kudorora kwa usalama wao. Siku za hivi majuzi, visa vya wakongwe kubakwa na hata kuuawa vimeripotiwa. Simulizi za wale waliopitia dhuluma hizo ni za kukeketa maini.
Kuja saa 11 jioni, mimi nilikuwa kwa nyumba yangu. Ifula ilikuwa ndamanya yetsa khwikama,
Nilidhani alikuja kujikinga mvua. Akanisalimu nikamjibu.
basi namushesia nakhola ari na alinda lijiko, ndafuya lijiko ndonyanga liani ikabichi, ndio ndafwalula tsingubo tsiosi khumubili asisala.
Akaangalia jiko langu akauliza kama limeshika moto. Nikamwambia nataka kupika. Akaniangalia akaanza kuvua nguo zote akiziweka kwenye kiti alichokuwa amekalia.
Mlango ilikuwa wasiwasi, ilikuwa nafunga, yeye nafungua, nilikuwa nafunga yeye na kichuma tu namna hii, anivamia mimi, nakamata kozi kabisa. Sasa nguvu zilikwisha.
Baadhi ya visa hivi hutekelezwa na jamaa zao wa karibu wakiwemo wajukuu.
Khanjikalanga khale khale lwiki muno khandi babolanga bati khandi khana khala khosi akherukha khachakho sibakhalekhanga
Nilikuwa nimefunga mlango, akabomoa, akanishika kwa koo, akanivamia. Mvulana huyu akaingia akanivamia. Nikajaribu kupiga mayowe lakini hakushtuka.
bakhabola bati
Alininajisi mara tatu kabla ya mjukuu wangu kuingia na kuniokoa.
ocha khufwa siwakhebule khandi siwakhadekhe.
Hili ni kaburi la Dolphina Imbai, ajuza wa miaka 96 aliyebakwa katika nyumba yake hii kabla ya kuuawa kwa kunyongwa. Boma hili sasa limesalia mahame.
Mwili ulipofanyiwa postmortem ikapatikana kwamba mama alirepiwa, mama alinyongwa akavunjwa iko, na hiyo kufungwa pia hakuweza kupumua.
Nikakuja watu wamejaa hapa kwa wingi. Kuingia ndani, niliingia tu ndani, nilikuwa na tochi. Kupiga ndani, nikaona mama amenyongwa mbaya.
Kilomita chache kutoka hapo tunawasili katika boma hili lililosalia mahame baada ya juza mwingine kuuawa baada ya kubakwa. Ni eneo lililotengwa na kuashiria upweke. Magugu yanayozingira kaburi hili ni ishara tosha kuwa boma hili sasa ni mahame tangu alipoaga dunia ajuza huyu kutokana na madhila ya ubakaji.
Hii area tuko na vijana wenye tunajaribu hata kushika, lakini ukipeleka huko mtu anaenda anaitika labda nafutanga tu bangi. Hata huyo mtu ni kijana nilimshika nikampeleka mpaka kotini, akakubali ninafutanga bangi, alafu akaachiliwa akafungiwa nje bila kufungiwa ndani. Mwenye kijana mwenye alifanya labda kama ni yeye ama sio nani.
Ajuza huyu tuliyebana jina lake sasa anasalia na kovu la tendo hilo la uhalifu baada ya kunajisiwa na kuambukizwa virusi vya ukimwi.
Becha nibakhuya
Mimi naishi kwa uoga mwingi. Mimi hufunga mlango wangu mapema sana.
ndakhayata saa 6.
Ni swala lililokashifiwa vikali na watetezi wa wanyonge pamoja na viongozi wa kidini, jamii ikilaumiwa pakubwa kwa kuwatelekeza wakongwe.
Wamama wakongwe kunajisiwa na watu ambao ni kama wajukuu wao, vimekuwa vya kusikitisha sana.
Ni laana ya kwamba kijana wa miaka 30 anaweza kufikiria kwenda kubaka mama wa miaka 90.
Hili ni kaburi la Dolphina Imbai, ajuza wa miaka 96 aliyebakwa na kupoteza maisha. Ni swala ambalo limeibua hofu miongoni mwa wakazi katika eneo hili. Swali ni je, usalama wa wakongwe katika eneo hili uko katika mikono ya nani? Jane Jerotich, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Sikura, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.